Kama tulivyokueleza ni kwamba tutakaporejea tutakuwa tunaingia ndani ya ambulansi, na ndiyo tuko ndani ya ambulansi. Manake na hakika wengi wetu tunaona tu magari haya yakipita barabarani, lakini hatujui ndani kuna vitu gani na kazi yake ni ipi, na pia umuhimu pengine wa kutumia ambulansi ni upi. Ndio maana basi tumeshirikiana na shirika la Kenya Red Cross kuja hapa kukufahamisha wewe mtazamaji wetu wa Jukwaa la Afya, ili uweze kupata mengi tu kuhusiana na hali hii ambayo inafanyika humu ndani. Tulikuwa ndani ya studio na wageni wangu Ann pamoja na daktari na Kwendo ambaye ni dereva yuko pembeni kwa sasa, manake ameshatuletea gari, tumefika hapa. Sasa Ann, nataka utueleze ndani ya hili gari kitu cha kwanza mnachofanya ni kipi mnapotoa mgonjwa kutoka kwenye eneo la mkasa, pengine kumwingiza hapa ndani?
Katika eneo la mkasa kuna mambo ambayo yanaendelea ambayo tunamhudumia pia tukiwa, lakini sasa kumtoa kwa eneo ya mkasa tukimleta katika ambulensi kuna mambo ambayo yataendelea. Mgonjwa anaweza kuwa anahitaji oxygen kulingana na hii mashine ambayo iko hapa tunaita cardiac monitor, ambayo tukiifungua tunapata inaweza pima blood pressure na inapima pia level ya oxygen kwa mgonjwa mahali vile iko.
Yaani hii tukiona hapa ni kama vile hospitali tu.
Ni hospitali tu. Pia iko na kitu ambayo tunapima ECG, na pia tuseme amepata kusimama kwa moyo wake ambayo tunasema heart attack ama cardiac arrest. Ni mtu ambaye tunaweza shock, iko nayo hapa. Unaziona hapa. So hizo zinategemea kulingana na maandishi ambayo daktari akinisaidia kwa mgonjwa wetu tutaona. Na kama anahitaji oxygen, tuko na mitungi ambayo iko hapa. Yaleta oxygen mpaka hapa. Na hiyo sasa kulingana na mask ambayo tutahitaji, mask zetu ziko hapa mingi sana. Tuko na hizi aina zote. Waziona hizi? So tunaekea mgonjwa kulingana na vile anahitaji. Lakini tuseme mgonjwa maybe amepata damu ama ametapika, tunahitaji kumtoa hiyo
Nguo.
matapishi nini ndani.
Oh, kama itakuwa iko ndani sasa.
Na kitu ambayo tunaita suction machine ambayo tunaiwashia hapa. Nasikia hiyo mgurumo, alafu tunaiconnect na vitu zake ambazo ziko hapa za kumtolea hizo ambazo tunaita suction catheters. Hizi tunaziita ni za kuclear the airways.
The airways.
Kama atahitaji support ingine, kuna hizi ambazo tunaita iGel, ambayo hii ukiweka kwa mgonjwa unampulizia hewa. Unaiona?
Sasa hivi vinatumika kwa watu wazima na watoto, ama kuna vya watoto tofauti na watu wazima?
Yeah, kuna vya watoto pia ndizo hizi. Kuna size tofauti ambazo pia hata hizi unaziona hapa ni za kupulizia hiyo hewa ambayo una connect kwa oxygen. Sawa sawa. Tukiendelea hivyo, kama vile unaona tukiangalia mgonjwa wetu blood pressure yake, tunaangalia oxygen iko sawa, heart rate iko sawa, blood pressure iko sawa, tunazifanyia, linaendelea kutembea.
Sasa shughuli zote hizi unazifanya wakati gari linaendelea kwenda.
Tuseme mgonjwa anahitaji kupewa maji, ndio haya hapa yamejaa hapa, yako hapa aina zote kulingana na mahitaji yake, ameumia wapi, na pia vifaa za kumpa hayo maji viko hapa ambazo ni hizi za kudunga. Unaziona zenye anaweka hapa, tunampatia ziko hapa zote. Na kama ni mtoto tuko na aina ya mtoto, ndio hiyo hapo. Na pia tukiendelea tupate huyu mgonjwa ni wa ICU, tuko na ile ambayo inampumulia ambayo tunaita ventilator
Munaanza huduma za ICU hapa ndani ya ambulansi.
hapa hapa. Na ndio maana nilikwambia it's care in transit. Hakuna kitu ambayo tutakosa kufanya, kwa sababu maybe kwa movie maybe ushaiona mtu anawekwa aina ya tube kama hii, unaona ndani ya mdomo inampumulia, ziko hapa. Hatutashinda tukikimbia sana, tuko tunazo hapa, na hapo ndio daktari ambaye anatutrain pia sisi tumetrainiwa kufanya hiyo kazi. Na pia kila wakati tunasema lazima pia tujiprotect na tuprotect mgonjwa. Ndio maana tuko na vitu zinaitwa gloves za kutusaidia katika hiyo. Lakini saa ingine tunaenda tunapata kama wale ambao walichomeka na moto kama yule wa Embakasi, disaster ama accident, tuko na vifaa za kumfunga ili asipate infection. Kunazo hizi ziko hapa.
Kuna bandages ziko hapa na kama zingine ziko hapa. Waziona?
Sasa nikuulize kitu kimoja Ann, pengine tuseme huyu ni mgonjwa ambaye tumemtoa katika tukio la ajali ya barabarani.
Yes.
Mumemchukua mkamweka katika hiki kitanda mkamwingiza humu ndani. Unaanza vipi kumpatia huduma? Maanake unajua tukienda hospitali pale tutapata muuguzi ambaye ataanza kutuangalia presha yetu, atupime nini kabla tuangalie mambo mengine. Atakapoingia hapa ndani, kitu cha kwanza muhimu ambacho huwa mnakizingatia ili kuhakikisha kwamba hamupotezi maisha ya yule mgonjwa huwa ni kitu gani?
Tunaendanga na kitu as simple as ABC. Airway, breathing na circulation. Na zote zinaweza interchange kulingana na hali ya mgonjwa. Naweza pata ndio ana bleed zaidi na hana shida ya kupumua. Kwa hivyo nitachukua vifaa vyangu ni arrest that bleeding. Ama nipate kupumua ndio iko na shida, nitamweka oxygen alafu niende kwa circulation. Inategemea, but basically ya damu, vile damu inatembea kwa mwili.
Circulation ni circulation ya damu.
So inategemea yule mgonjwa ambaye nimepata.
Mgonjwa yuko namna gani?
Inaweza kuwa maybe hata hakuna kitu ambacho kinaonekana mahali ameumia, amezimia tu, lakini kulingana na training ambayo niko nayo ninaweza kukuambia huyu mgonjwa anaweza kuwa hata na internal bleeding.
Tuseme amezimia tu, ameanguka tu.
Kwa hivyo nitaingilia kati kulingana na vile mgonjwa ananitokelezea.
Okay. Mbali na hivi ulivyotuonyesha hapa, ni vitu gani ambavyo ni muhimu zaidi vinapatikana humu ndani tofauti na gari ambalo tu la kawaida kama mtu angekuwa amefikishwa nalo hospitali?
Kuna kitu ambayo tunaita emergency drugs na ziko hapa za kudunga, waziona ndizo hizo hapo. Kwa hivyo
Naona paka dawa za maumivu pia.
ziko, these are minor illnesses. Naweza kuja kama hiyo ofisi uniambie nasikia naumwa na kichwa, nikipima pressure iko sana, kupatia painkiller na unaendelea na kazi yako. Na pia tunazalisha ama ndani, na ndio maana unatuona vifaa zingine za ku hivyo.
Humo humo ndani.
Kwa hivyo tuna hizi emergency drugs zinasaidia hata kama amearrest tuko sawa. Na pia tukiendelea ndio tunasema tuko na vifaa za trauma ambazo tunatumia ili kusupport kitu kama spine, kwa sababu wakati tunaenda katika scene tunapata watu wanainua watu vile hivi kiholela holela, na hapo ndio unapata mtu anapata injuries ambazo maybe tungezi prevent kama hawangemshikashika.
Sawa sawa, Ann, nadhani tutapumzika kidogo tu ili tutoe nafasi kwa matangazo upande wa pili, alafu tutarejea uweze kutueleza mengi tu, na natumai wakati huo pia daktari ataweza kuzungumza nasi atueleze umuhimu wa kutumia ambulansi ikilinganishwa na gari la kawaida tu kumpeleka mgonjwa hospitali.
Shukran. Nataka tuende pale chini. Kwa sawa.